Sisi furaha bado haijakatika kwa sababu ukiangalia ile Simba iliyocheza jana na ile Pamba iliyocheza jana, kwa kweli kama mpira wa Tanzania timu zote zingekuwa unapigwa mpira kama ule, kwa kweli kiwango, yani mpira hata kombe la Afrika sisi tungelileta.
Unasema kweli?
Mimi nakwambia kabisa mpira ulipigwa jana na timu nyingine zingekuwa zinacheza mpira kama ule, kombe la Afrika hapa lingefika.
Uhali gani na habari za wakati huu, mwanamichezo mwenzangu, langu jina ni Rajab Suleiman, nikiwa hapa maeneo ya Banda la Ngozi. Leo niko na shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba almaarufu kama mzee wa mabomu. Ana mengi sana ya kutujuza leo. Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Freshi?
Fresh sana ni.
Mabomu yapo pembeni sasa hivi.
Mabomu sasa tumeweka pembeni kwa sababu hata mzee mwenyewe pia sikakaa pembeni.
Na pembeni kwani?
Sasa hivi wewe unaona timu kile inapokwenda leo hayupo. Timu imekaa, yeye mwenyewe pia kakaa pembeni kidogo.
Unauonaje mwenendo wa timu yako hasa baada ya kupata furaha siku ya juzi, ila jana furaha imekatika?
Sisi furaha bado haijakatika kwa sababu ukiangalia ile Simba iliyocheza jana na ile Pamba iliyocheza jana, kwa kweli kama mpira wa Tanzania timu zote zingekuwa unapigwa mpira kama ule, kwa kweli kiwango, yani mpira hata kombe la Afrika sisi tungelileta.
Unasema kweli?
Mimi nakwambia kabisa mpira ulipigwa jana na timu nyingine zingekuwa zinacheza mpira kama ule, kombe la Afrika hapa lingefika, kwa sababu jana wamepigwa mpira mwingi, yani ule mpira hata ukiangalia unaweza ukasema hii Manchester na Arsenal ni zinacheza hapa, kumbe mnyama na Pamba tu, yani mpira ulipigwa mwingi jana.
Kumbe mnyama. Kiwango alichokionyesha mnyama siku ya jana, ila hakupata matokeo mazuri, aliangusha alama mbili pale, kimekuridhisha?
Mimi nimeridhika kwa sababu mpira umepigwa mwingi, sema tu refa kidogo, marefa hawa kidogo ana upungufu kidogo, kwa sababu kama jana kuna tuta karibia mbili, kuna gogo watu wanaenda kufunga ananyoosha kibendera anasema offside wakati sio offside, lakini kwa sababu sisi sio watu wa kulalamika, kwa sababu sisi tuna timu kubwa, tuna timu nzuri, hatuna mpango wa kulalamika.
Naam. Naam.
Sisi mambo ya kulalamika tunaachia wenyewe walalamike hao, nani wazee wa kubeba bebwa, wazee wa dawa, wazee wa kupiza dawa kwenye vyumba, wache walalamike. Lakini sisi Simba Sports hatuwezi kulalamika. Sisi tunajua kabisa safari hii Simba Sports tuna timu nzuri, timu imekamilika. Hao wenzetu wenye timu ya kuungaunga ya ujanja ujanja.
Nani hao?
Si hao wazee wa dawa, Dawa FC, wapuliza dawa FC, Yanga Afrika. Hao wazee wa puliza dawa. Kwa sababu kwa mfano kama juzi TRA mimi niliwaambia bana msiingie vyumbani. Kwa hiyo hawakuingia. Yaani kama ukicheza na Yanga usipoingia vyumbani basi Yanga haiwezi kukufunga.
Ujanja wao ni vyumba.
Ukiingia tu vyumbani basi unaweza ukata tano. Umeona? Yaani utafungwa. Lakini kama usipoingia vyumbani Yanga hakufungi ngo. Kwa sababu ile timu ile ni mbovu, lakini sasa wanatumia ujanja wa kupiga dawa kwenye vyumba ili mradi wajione nao kwamba timu nzuri. Lakini Yanga ni mbovu.
Tukija kwenye performance ya mchezaji mmoja mmoja, kiwango cha golikipa siku ya jana kimeibua maswali mengi sana. Unalionaje?
Ile tu ni makosa tu madogo madogo. Kiwango chake yule kipa ni mzuri. Tena ni mzuri tu fresh.
Naam.
Sema tu jana tu ile kwa bahati mbaya. Kwa sababu nao wale walipangiwa na Mungu nao wapate goli. Lakini sio kwamba wale wamezidi Simba mpira, wale walipangiwa na Mungu wapate goli. Kwa hiyo lakini sio tuweze kusema oh kipa mbovu, hapana. Kipa mzuri, ila tu jana tu Mungu alipanga iwe sare. Lakini wale kiukweli Yanga na Pamba, yani Pamba ni bora kuliko Yanga.
Usajili wa timu yako labda kwa wapi hapo?
Ngoja kwanza turudi kwanza hapa. Nakwambia hivi, Yanga na Pamba, Pamba ni bora kuliko Yanga. Kwa sababu jana mpira ni uliopigwa kule Zanzibar, Simba na Yanga, na mpira uliopigwa jana Mwanza, yani kabisa ule mpira kabisa unaona kabisa Manchester na Arsenal wanacheza kuliko tulivyocheza kule Zanzibar. Kule Zanzibar kabisa unaona mpira ule wenzetu yani wale wamerudi nyumbani, wanaogopa.
Nani hao?
Si wale wa Dawa FC. Yani tunacheza nao Zanzibar, tumewafuata Zanzibar, wao wanaogopa. Yani wanaogopa kukuja, lakini jana wale Pamba unaona tukienda nao wanakuja, tunakwenda nao wanakuja. Lakini wale hata Pamba pia umeona wamepiga shuti golini, lakini Young Africa tumecheza nao Zanzibar hata kupiga shuti golini hawajapiga hata moja. Yaani hapo ndio uone kwamba ile Pamba ni nzuri kuliko Yanga.
Ujanja ni kutoingia vyumbani.
Au kama Mtibwa mimi nashauri kesho wasiingie kwenye vyumba. Mtibwa kesho asipoingia kwenye vyumba, sare anapata, hata ushindi pia anapata.
Unasemaje kwamba Pamba ni bora kuliko Young Africans wakati Young Africans yuko juu kwenye msimamo wa ligi?
Kuwepo juu ndio kama hivyo, wewe fikia kuna mechi ngapi wamepuliza dawa? JKT wamepuliziwa. Umeona? Wale na Mungu wamepuliziwa. Yaani wa ushindi wao ni wa kupuliza puliza dawa. Ndio maana unaona wako vile. Lakini kwa mfano kama Yanga wasipotumia dawa, wasema wacheze mpira wao, Yanga hamfungi mtu. Yanga ni mbovu. Sasa wao baada ya kusema timu yao mbovu, wanaanza kulalamika wote TFF, wanaanza kumlalamikia mpaka waziri wa michezo.
Ratiba imewabana.
Ratiba ibane wapi? Sasa nani ambaye ratiba ikumbana? Azamu mbona anacheza mechi hizo?
Yanga imembana, Yanga imembana.
Ushasikia Azamu analalamika? Azamu haimbani. Singida haimbani. Simba sasa sio wenyewe tubani. Sasa sisi tumekwenda tu kule nani? Arusha. Mvua. Sasa kama mvua imenyesha sisi tufenyeje? Sisi tukacheza kwenye matope.
Tumesikia pia msemaji wao analalamika kwamba badala ya kupumzika masaa 72 wamepumzika masaa 68 tu.
Sasa ukimwona mtu analalamika kikosi chake ana timu mbovu, kwa sababu kama una timu nzuri huwezi kulalamika, kwa sababu wewe leo kwa mfano ile Yanga sasa hivi inategemea wachezaji wa FS11 ndio wanategemewa. Ina maana kama leo Yanga wakiwa hapo, wakiwa kwamba wale wachezaji wameumia leo ndo kama vile hawana mbadala wa kuingiza.
Majeruhi ni wengi sana Jangwani.
Sasa si ndio maana kwa mfano kama angekuwa na timu nzuri, wangekuwa na wachezaji wazuri, wangetafuta wachezaji wengine wanaingiza, lakini sasa leo hii utamuingiza nani?
Wapo.
Sasa kama wapo hao wengine sasa hawajacheza, wana wachezaji 30. Kuna wachezaji 30. Au muda gani hawajacheza? Wakina Nashi wa Boy wamecheza.
Kuna Mwanengo.
Tena muda mrefu hawajacheza.
Kuna Mwanengo.
Sasa wewe leo unalalamika nini kwamba una nani? Kwamba ratiba inakubana. Wewe kama umeingia umecheza hawa, umeelewa? Mechi inakuja unachukua kikosi kingine unaweka. Sio mpaka kesho kuchezesha hao wao. Na wewe kwa sababu anacheza wale wale, kwa sababu hana kikosi, hana timu, timu yake mbovu yule.
Kwa hii Yanga unavyoiona, hata mkiamshwa siku ya kesho mkakipiga nao mpo tayari?
Sasa wewe Yanga timu, wewe Yanga kucheza nao anarudi nyuma. Sasa hiyo timu. Sababu sio tuambia sasa hivi Pamba. Yule Pamba tumemwangalia ile kweli ile timu ya ushindani. Jana football unaliona kabisa. Yaani kila ukiangalia hapo unaona kabisa hii hawa watu wanacheza finali hapo. Na pia mimi nakwambia kuna nani huyu Asa Rafaeli leo kaongea kabisa akasema da, katika mpira nimeangalia katika ligi nzima ile jana Pamba na Simba ile, ule ndo mpira.
Unasema kweli? Mchambuzi wewe.
Mchambuzi mbovu, mchambuzi anayetumika, lakini jana kidogo leo ameongea vizuri. Akasema ule mpira jana wa Simba na Pamba ule kweli bonge la mpira, mpira limepigwa.
Ukijiangalia wewe na mtani kwenye usajili mliofanya hivi karibuni, unahisi kwamba umemzidi?
Sasa si wapo ameleta buba jemeni liko wapi?
Malasta wewe.
Anacheza.
Ana magoli.
Alicheza. Sasa goli zake na kupiga wapi? Sina kwa fungali watoto goli mbili. Watoto wenyewe pia, yani japo watoto wadogo akipa kapuliziwa dawa.
Usajili wa Depo, usajili wa Depo.
Ndio akafunga yule. Depo kuna kitu gani anachokifanya Depo? Wewe Depo ukimwangalia mechi gani kubwa kapiga? Kaza na Azamu, hata kupiga shuti golini hajapiga. Kacheza na Simba, hajapiga shuti hata golini. Sasa kuna mchezaji huko.
Unajisifu na nani maneno yote hayo?
Wewe chama si wewe si mwenyewe unaona kuna Mwamba Lusaka, ukimwangalia kuna Libasage, kuna Jordani Ula, ukimwangalia kuna Liemba, yani hizo zote mashine. Simba sasa hivi ukikaa nayo kabisa unaona football inakwenda, mpira unakwenda huku, mpira unakwenda huku. Yaani football unaliona kabisa hadi wewe mwenyewe unasikia raha. Yaani kama jana watu wamefurahi. Yaani japo mpira umepatikana sare, lakini kila mtu kafurahi. Kaona kabisa burudani ya mpira pale sasa ipo. Simba sasa hivi kuna mpira mwingi, watu wanacheza mpira mwingi.
Mangungu apepewe.
Kwenye sawa kupepea Mangungu yule alipo. Kwa sababu hii kazi Mangungu yeye hayupo.
Mangungu ni mwenyekiti, unasemaje hayupo?
Mwenyekiti wapi bwana wewe? Yule anasubiri muda wake tu tumtanue. Hamna hawezi kwa mwenyekiti pale. Muda wote sisi tunamsanua. Lakini kwa sababu sasa hivi ukiangalia timu kila sehemu inapokwenda, huwezi kumuona Mangungu juu ya jukwaa.
Kwa nini?
Akae kwenye Mangungu, akae pale kwa nini?
Tupe za ndani kabisa. Kuna nini hapo?
Za ndani wapi mimi siku nasema bana. Mimi kila siku niwaambieni, yule ni Mangungu anajulikana upande wa pili. Ndio maana tumemweka pembeni, kaa pembeni, usije huku.
Una maana gani kusema kwamba Mangungu ni upande wa pili?
Mimi ndio nimekwambia hivyo. Kwamba ndio maana tumekwambia bwana yule tumemwambia sasa hivi kaa pembeni, tuache kwanza sisi tutafute ushindi.
Mchezo ujao ni mnyama Simba Sports Club akiwa nyumbani Meja Jenerali Isamuhyo dhidi ya TRA United ambaye ametoka kumkazia Young Africans.
So with the outside of his boot is Haaland! 2-1 to City. Haaland scores.